Kwa majina naitwa Mkombozi Mwengere, ni katibu wa baraza la vijana CHADEMA ndani ya Morogoro mjini. Nipo hapa leo ni kwa ajili ya kuunga mkono ama ya kusapoti ama ya kuunga kitu ambacho maamuzi yametolewa na ngazi juu taifa. Maamuzi ambayo yamewavua wabunge wanne kwa ajili ya utovu wa nidhamu. Tufahamu kwamba ndani ya Tanzania hakuna mgombea huru. Ndani ya Tanzania mgombea wowote yule anazoana na chama cha siasa. Sasa basi, kama mgombea wowote ndani ya Tanzania lazima tukae na chama cha siasa, lazima tufahamu pia ni lazima tutii sheria, taratibu zote ndani ya chama cha siasa. Ikitokea kwamba kikao kinakuwa na makubaliano ambayo ya kutii kitu fulani ndani ya chama, halafu wewe mtu mmoja ama watu wachache wanatoka nje wanakuwa wanakiuka zile taratibu, basi ni dhahiri kwamba ni watovu wa nidhamu, na pia chama kina mamlaka ya kuchukua hatua ambayo itakuwa na manufaa ndani ya chama, itakuwa ni angalizo na elimu tosha kwa wale ambao hatufata kama wale watu wengine. Tufahamu kwamba ndani ya vyama vya siasa kuna taratibu zake. Ndani ya CHADEMA huaga tunafuata sheria, tunafuata katiba, mwongozo wa viongozi wetu. Sasa kitu ambacho kimefanyika, haya makubaliano yalikubaliwa na kikao cha wabunge wote, walikaa, walizungumza, wakakubaliana. Sasa watu wachache wanakuwa wanakiuka. Ni nadhani ni kitu ambacho kamati kuu imeona ifanye maamuzi ambayo itakuwa na uhai ndani ya chama, itakuwa uhai na ndani ama nje ya wanachama kiujumla.
Taratibu za CHADEMA tumekushuhudia wakati Zitto Kabwe anaondolewa kwenye chama, aliitwa akahojiwa pamoja na viongozi wengine. Hata kwenye Chama cha Mapinduzi tukaona Bernard Membe aliitwa akahojiwa naye akaelezea, lakini tumeona safari hii maamuzi yametoka upande mmoja, wahusika wakuu hawajaitwa kujieleza. Unalizungumziaje hilo?
Ukizungumzia masuala ya upande wa pili ni tofauti sana. Ukiangalia kosa ambalo limefanyika ndani ya chama chetu ni kitu ambacho kipo tofauti na kosa lingine. Haya maamuzi kabla ya kuambiwa watu wajeke karantini, watu walikaa, walizungumza, walikubaliana wote, na wale ambao walikiuka zile taratibu walikuwepo. Ikionekana kwamba mnakubaliana wote pamoja ndani ya kikao, alafu nyie ndani ya kikao mnakubali ama watu wengi wamekubali, ni kwamba kuna kitu kinaitwa akidi. Lazima tufahamu maana ya akidi. Akidi ni kitu ambacho kama akidi imetimia basi kikao kinafanyika. Sasa ile akidi inapotimia, halafu watu wanakubaliana amuzi fulani, hata kama nyie kuna wawili ambao hamjakubaliana, basi kawaida ni lazima mtii maamuzi ambao yamekubaliana kikao. Ikitokea kwamba kikao kinakubali hivi, alafu nje ya kikao nyie mnakubali hivi, ni dhahiri kwamba mmedharau kikao na ni watovu wa nidhamu, na vile vile viongozi ama chama kina mamlaka ya kuchukua onyo stahiki kwa ajili ya nyie, kwa ajili ya kulinda chama na maslahi ya chama kiujumla. Lakini pia tufahamu kwamba huu ni muda wa uchaguzi, ama kipindi hiki ni kipindi ambacho tunaendea uchaguzi mkuu. Sasa basi tufahamu kwamba chama kimepanga mikakati mbalimbali. Chama ambao kimepanga mikakati ya kuwashirikisha watu mbalimbali, wakina mama, walemavu wa aina mbalimbali. Lengo ni kwamba tunaamini kwenye ushirikisho wa makundi mbalimbali ya ulemavu, makundi ya kina mama na makundi kadhalika, basi ni chachu ambayo italeta mafanikio ndani ya chama chetu. Kwa hiyo basi wale walemavu, watu aina mbalimbali bado wajitoe hofu na jione kwamba wapo huru kama watu wengine.